Wamekumbuka siku hii ya leo na wanataka Mungu wetu kuifanya kwamba iwe kumbukumbu. Asante Mungu wetu mwaminifu, ni wewe ambaye umetupa kibali. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoanza katika ratiba hii, ukahusike zaidi na ratiba zote, kila hatua ambayo tutapitia, wewe mwenyewe utahusika, utatusaidia, utatuongoza ili Mungu tuweze kufika mwisho kwa usalama wako. Utaendelea pia kutuwezesha ili tuweze kutenda yale yaliyo mapenzi yako. Usituruhusu katika yale mengine ambayo sio mapenzi yetu, bali wewe mwenyewe ukasimame ukawasaidie watu wako, ili wote kwa pamoja tuweze kutenda yaliyo mapenzi yako. Tuko mahali hapa watu wote wenye dini tofauti na watu wenye jinsia tofauti, lakini kwa ajili ya jambo moja ambalo limetukutanisha mahali hapa, ni wewe mwenyewe umetupa kibali, basi tunakuruhusu wewe mwenyewe ukaanze pamoja nasi ukihusika na ratiba zote ambazo zitaendelea mahali hapa. Asante Mungu wetu, tunajiachia mikononi mwako. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi kwa utukufu wako. Amen. Basi kabla sijamkaribisha mwinjilisti kwa niaba ya mchungaji, labda naomba, kwa sababu najua kwamba hapa wako asilimia nyingine ambayo wanafahamu nyimbo za dini, huwa mimi ninapenda kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Tutaimba wimbo wa namba 301 kwa wale ambao wanafahamu kitabu hiki, Mungu ni Pendo, mafungu mawili. Basi baadaye nitamkaribisha mchungaji. Namba 301 kwa wale wanaofahamu, tutashirikiana. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Amen. Karibu mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Sasa wakubwa na wadogo, wale yote akina baba, akina mama, ninasema shikamoni. Na wale wanaolingana na mimi, habari za saizi. Na kuna wadogo zangu na watoto wangu wengine hapa. Watoto hamjambo? Wako wengi, naona wako wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya salamu hizi, kwa sababu tuna ratiba hapa, mimi ninachoomba ni moja tu, kwamba ratiba hii ilivyo, naomba tuzingatie kuifuata kama ilivyo kwa haraka haraka kidogo, maana tuna majukumu mengine baada ya hapa. Naomba tuzingatie kufuata ratiba. MC, niombe utaratibu wote uwe mikononi mwako, mambo yote yataenda vizuri. Kwa kawaida gari iende spidi au ipunguze mwendo iko mikononi mwa dereva. Mwenye gari anajua utaratibu. Basi hapa mwendeshaji wa ratiba yote MC, kazi kwako.
Asante, asante mtumishi wa Mungu. Kwa mujibu wa ratiba yetu sasa, baada ya ufunguzi, kwanza nishukuru wahudumu wetu wa ibada, mna ratiba. Naomba sasa kwa mujibu wa ratiba niweze kumleta kiongozi wa familia. Wakati sasa huyu kiongozi wa familia anajiandaa kuja mbele yetu, kazi yake ni moja, yeye atatupa utambulisho wa wageni wote ambao sasa tumekusanyika ndani ya ukumbi huu. Kiongozi wa familia, nikuombe kwa heshima, karibu. Tunatambua uwepo wako, na wewe pia sasa uweze kutambua uwepo wa wageni wote, familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao tuko nao pamoja. Karibu kiongozi wa familia.
Watumishi wa Mungu waliko mahala hapa, mwenyekiti wa kijiji cha Endala, viongozi wengine wa chama na serikali walioko mahala hapa, viongozi wa kamati mbalimbali walioko mahala hapa, mabibi na mabwana. Kazi yangu iliyoko mbele yangu sio kubwa, nitapenda kutambulisha watu wachache sana. Nadhani ni wawili tu hasa. Kwanza kabisa nitamwomba, nadhani hawezi kusikia pia, lakini nitafika pale mbele yake, nitamsimamisha, nitamtambua huyo kama ni mjomba wa familia yetu. Kwa hiyo naenda rasmi hapo kwake, nitamwomba mjomba asimame. Huyo ndio mjomba ambaye ni mgeni rasmi kwa siku hii ya leo, na baada ya kumsimamisha hapa, basi nitamwomba akae, alafu tutaangalia namna nyingine ya kumsimamisha huyo mtu mwingine ambaye ni muhimu sana. Amedai anasema anataka picha ya kweli kweli. Wewe mpiga picha, naona ulikuwa umtendei haki.
Namtendea haki kwa sababu ana mzizi kama mimi.
Haya. Basi wapendwa, katika siku hii ya leo kuna mtu mzito wa namna ya pekee, hasa katika tukio hilo ambalo liko mbele yetu. Napenda niseme tu kwamba kama sio huyo mtu, hili tukio la leo halingewezekana kufanyika kwa namna yoyote ile. Huyu mtu si mwingine, ni yule aliyekuwa na marehemu baba yetu katika siku ile ya ajali, na yeye ndio tu mtu pekee aliyepona katika ajali ile. Kwa hiyo kule ndani tulikuwa tumejaribu kufanya kumbukumbu ya kupanda miti, kwa sababu hii ni kama kumbukumbu ya kwake. Miaka iliyopita ni miaka mingi, miaka 41. Kuna watu wengine hawana habari, na sio watu wa ajabu, ni wadogo zangu tu, hawamfahamu hata huyo baba, lakini pia hawamfahamu huyu mgeni rasmi katika siku hii ya leo. Hivyo tumeona hili tukio ni la namna ya pekee. Kila mmoja wetu aliyoko mahala hapa afahamu jambo hili, wamwone, ajaribu kusema mambo machache anayokumbuka katika kipindi kile cha ajali na hii miaka 41 iliyopita. Pale ndani au ndani ya siku hii ya leo tunaadhimisha miaka 41 ya kifo cha marehemu baba yetu, lakini pia tunazindua jubilia kwake ya miaka 50 ambayo bado kama miaka 9 ijayo. Itakumbukwa kwamba miaka 41 ni mingi, lakini kwetu sisi kama familia hii miaka inaonekana ni kama yaani ni jana au ni leo hasa, kwa sababu ule baadaye historia hii itasomwa. Kwa hiyo mtapata kila kitu kilichoko ndani ya hii taarifa fupi ya marehemu baba yetu. Lakini ili nisiweze kupoteza muda, nitamsomesha kwa sababu na yeye ana jambo la kuzungumza. Bwana Mwetusela, nakuomba usimame useme machache mbele ya watu hao walioko mahala hapa. Karibuni sana.
Ndugu zangu, nafikiri hapa kuna watoto, taanzia kwao. Marahaba. Haya, imekuwa hivyo. Tutaanza waliopo, wengine wapo ambao ikiwezekana, nipe tu, nipe tu. Najua hata vile vile sauti yangu ni kubwa. Sauti yangu ni kubwa, hata nisingeweza kutumia hii, lakini ingewezekana. Nimeshawasalimia watoto, naingia kwa kina mama, maana nao ndio walionizaa wakaninyonyesha nikafikia umri huu mpaka sasa napikiwa na wao. Habari zenu kina mama. Nakuja kwa wenzangu wazee tunaolingana au wanaonizidi kidogo au na mimi nao wazidi. Hamjambo?
Kwa kifupi tu nitatoa ufahamu wangu na mzee marehemu. Mzee marehemu tulifahamiana mwaka 1972 nikiwa nafanya kazi Mbulu, nikiwa bwana nyama. Nafikiri kama kuna watu waliweza kuniona kipindi hicho, zilikuwa zikija taarifa pale kupiga tembo waliokuwa wengi wanakula mashamba. Nilikuwa naingia kupiga huku Daudi, Kansai, wapi, kwenda enda basi huku, kwenda Bashineti, kwenda Maskaroda, kwenda wapi. Mimi kifupi ni mzaliwa wilaya Tarime. Nimezaliwa mwaka 1945 tarehe 14 mwezi wa 5. Kwa sasa hivi nina miaka 70 na miezi miwili. Naanzia tarehe 28, tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa 8 1974 nilifika kwa mzee Shauri nikiwa nimefuata mizigo yangu baada ya kuwa nimehamishwa kutoka Mbulu kwenda Musoma. Nilipofika kwake nililala. Asubuhi tarehe 28 jioni kama saa 10 hivi aliniambia kwamba kuna mtu amechukua gari langu lori. Sasa tulipatana nifuate fedha. Tulipatana naye shilingi 40,000. Sasa kwa vile hutalala hapa mwenyewe kwenye nyumba ile pale Karatu, wakati huo ndio inamalizwa kujengwa jengwa hivi. Twende mpaka huku Makuyuni, kuna mtu mmoja amechukua gari langu, tufate fedha zangu. Kaona sasa kwa vile kesho nitaondoka kama saa 3 kwa gari zilizokuwa zikienda Musoma kipindi hicho, wanaozikumbuka United basi na Musoma basi waliozifahamu. Kwa hiyo kufika kwake hizo magari huwa inafika pale Karatu kama saa 3. Lakini tukaenda kwamba tuende tufike turudi, ili asubuhi nibebe mizigo yangu ambayo nilikuwa nimeweka pale, vitanda, makabati na kadhalika. Watumishi mnaelewa, unapohama unaweza ukashindwa kwenda na vitu vyote kwa wakati mmoja. Sasa tuliondoka moja kwa moja mpaka kwa huyu mzee ambaye ni pale Makuyuni, anaitwa Msuya kwa jina moja nilomtambua. Tulipofika huyu mzee hakuwepo. Akawa amechukua hiyo lori ameenda kukata miti karibu na Lake Manyara. Kuna miti fulani inafanana minazi minazi kwa ajili ya kutengeneza sehemu ya kuchinjia kondoo. Alipokuwa akilisha pale hoteli ya Manyara kama mteja wa kupeleka nyama. Tulipofika tulimsubiri. Alipokuja alikuja kama saa 12 hivi ya jioni. Sasa wakakaa, mzee akamuomba hela, huyu mzee akasema fedha hana. Kwa akamwahidi kwamba kwa wiki moja hela zako zitakuwa tayari, ambao nilikuwa nikisikiliza ni shilingi 40,000 kama zilikuwa zaidi, lakini mimi niliyosikia. Sasa baada ya mazungumzo hayo tukataka tuondoke usiku, ikiwa kama saa 1 hivi. Baada ya kutaka tuondoke, yule msuya akasema sasa usiku huu kutoka hapa kote na baridi na gari na huu ni usiku, mnafuata nini? Si mlale muondoke asubuhi. Sasa mzee Shauri akaniuliza hivi, kesho asubuhi tukitoka hapa mapema tutafika tu chukue mizigo yako? Akasema sawa, kwa vile gari ni la kwetu, hatuna mtu kwamba tutaenda kumwamsha, tutaamka asubuhi saa 12. Kwa kweli saa hizi kuna baridi. Basi tukalala. Asubuhi jua limesha chomoza pale. Akasema kwamba tukaamua sasa tuondoke ili turejee Karatu hapa nyumbani, niwahi nitangulie basi alijatoka Arusha, nije niweke mizigo yangu barabarani pale pale kwenye nyumba yake ambayo sasa inatumika kama duka, sio na hoteli pale. Sasa baada ya kutoka kule kwa huyo Msuya kufika barabarani ambao walishaonyeshwa hiyo sehemu, tulipokuwa tukitokea ilikuwa kushoto, barabara hii inatoka Makuyuni inaenda Arusha, sisi tunatoka mkono wa kushoto. Sasa kuna sehemu kama kigongo hivi, na waeleza ambao hamkuwepo ili mjue hatima ya kifo chake. Gari ikawa bado haijajitokeza. Sasa tulikuwa ni wawili tu kwenye Land Rover ile, ikawa tunataka kuingia barabarani ili tupinde kulia tushike nafasi kuelekea kuja huku kwetu. Sasa ile gari yetu baada ya kukanyaga tu barabarani, lori inatokea, na lori ilikuwa na speed. Sasa namna kurudisha gari ili tutoke barabarani ikawa haitawezekana, namna nilivyohisi kwa haraka tu ile ilivyokuwa imetokea. Sasa ikabidi mzee aongeze mafuta ili tuvuke sisi barabara, gari ile inayokuja ile lori ipite kwa nyuma, sisi tuwe tumeisha vuka barabara. Sasa wakati Tunataka kuvuka barabara, hatujamaliza kuivuka ili tu upande ule wa upande wa kushoto sasa tupinde kulia tuje tuelekee huku. Ile lori naye akawa anataka atupite mbele, wakati angependa apite kwa nafasi yake kushoto, afuate ile tunayosema kufuata kushoto, pengine gari yetu ile angeigonga nyuma. Sasa kwa vile sisi tumeshavuka barabara, ile tairi za mbele zilikuwa zimeshatoka kwenye lami, na yeye akawa ameshatoka kwenye lami na lori ilikuwa spidi. Sasa namna hata kushika breki naye nafikiri ilishindikana, na gari ilikuwa imebeba gunia za vitunguu kama 100. Sasa hakukuwa na lingine. Mimi kwa kweli nililoliona, niliona tu sasa ile lori inavaa inagongana na gari yetu uso kwa uso. Basi pale nilipoona inagongana uso kwa uso, sikuwa tena nafahamu, sikujua kilichoendelea. Basi hapo kumbe wale walio kwenye gari na wengine walikuwa majirani walivyokuja sasa kutueleza. Mimi pale nilipoona sasa inagongana kwa mzee, maana alikuwa akiendesha, niliona yeye analala kwenye steering anafunika macho, na mimi la kufanya sikuwa nalo, nilishika mikono yangu kwa nyuma hivi, ikawa sasa nimelala kwa Land Rover. Sasa kilichoniokoa nasema ni Mungu. Sikutumia ujanja, sikuwa na mbinu, sina lolote. Sehemu hii ya kukanyaga niliyokuwa nimekanyaga, kuna bati sasa pale unapokuwa umekaa kwenye Land Rover unakanyaga miguu pale chini. Sikujua ni nini kilibomoa lile bati niliyokuwa nimekanyaga pale, nilikuwa nimekanyaga miguu. Miguu yangu ikapitiliza kwenda chini. Baada ya ile gari kugongana, hii sehemu ambayo huwa mtu anaweza kaweka gazeti na vitu vingine kwenye gari mnaifahamu, ikarudi ikaja kunishika huku na pale nimekaa. Ile kunikandamiza sana, haikukandamiza lakini ikakandamiza kiasi ambacho sasa siwezi nikatoka. Na huku vioo vya mbele kwa Land Rover hapa kinachopandia juu hivi, ikawa pale kugongana imerudi. Na vile nilikuwa nimeshikilia mikono hivi nyuma, nilivyokuwa inagongana nikashika hivi, ilivyokuja ilinishika uso, nikashikiliwa hapo hapo, nimekaa hivyo. Huku nimeshashikwa, huku juu nimeshabanwa, ikawa hivyo. Sasa waliotoa misaada walivyosema, walikuwa hakuna chinzi kwamba ufungue mlango mtu atoke, ilibidi watumie vyuma matairi viva kututoa pale. Sasa mimi kachukuliwa, fahamu niliipata nikiwa hospitali Arusha ikiwa kama saa 5. Baada ya kupata fahamu nikauliza wale madaktari, je, mwenzangu yuko wapi? Wakaniambia kwa bahati mbaya pale mlipopata ajali mwenzako amefia pale pale, kwa hivyo hayupo, ameisha kufa. Basi nikamwambia mimi sasa niache niende. Wakaniambia sasa husikii maumivu? Nikasema sisikii. Na madaktari wakaniambia hebu simama, nikasimama. Wakaniambia inama, nikainama. Hebu nyoosha mguu, nikanyoosha. Nyoosha wa pili, nikanyoosha. Fanya kama mazoezi hivi, nikafanya. Husikii maumivu? Sema sisikii, ila tu kawaida. Basi kidogo kama masaa mawili nikasema mimi nakwenda. Sasa kama mwenzangu ameisha kufa, hata hapa nilipo mimi sasa sioni kwamba nipo kwa raha yote, hata kama nimeumia niache. Basi hapo nikatoka, nikaingia stendi, nikapata gari, nikarudi mpaka hapo kwake, ambapo nikuja hali yangu ikiwa sio nzuri, maana amesha kufa. Siku ya pili basi nikasikia amesha zikwa. Kwa kweli kwenye mazishi sikuwepo, ila nilikuwa pale kwake na maumivu madogo madogo. Kwa hivyo najulisha hivyo ndivyo mauti yalivyompata huyu mzee. Baadaye sasa nimekaa mara ya pili kufika hapa, nilifika wakati mzee Awaki alinifuata nyumbani kuja kwenye kesi. Alikuja mpaka nyumbani huku Tarime nyumbani kabisa. Alipokuja kipindi hicho nilikuwa nimeenda Kisumu, nilikuwa na shughuli fulani huko, akaja hakunikuta. Basi kama mara ya pili nikaja tukafanya kesi, sijui ilikuwaje, na mara ya tatu ambayo nimekuja tena, nilikuja kwa shughuli zangu tena hapa Arusha. Sasa nasema hivi, ni siku ya pekee leo ambaye kwangu na imani kwamba haitatokea. Nina imani hii kwamba haitatokea. Nashukuru Mungu kwanza nilivyopona, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa Awaki Namna nimekuja nimeona ameishi na ndugu zake mpaka sasa nilivyokuja, nina siku kama tatu, nimeona ni faraja, ni furaha, na jinsi Awaki alivyotumia mbinu. Mwaka jana ambao sherehe ilikuwa ifanyike, alinitaarifu kwa simu. Kabla ya hapo alikuwa amenitafuta, hajui niko wapi, hana namba yangu, hajui kwangu, hajui nini. Aliwahi tu kupata simu ya mtu ambaye anaishi Sirari, ambaye ameshafika Sirari. Huyu mtu hanifahamu, ila tu alimpa jina langu kwamba tafuta mtu wa jina hili na hili huko Kuriani. Sasa mtu akikwambia tafuta jina la mtu hapa Mbulu, nafikiri itakuwa kazi humfahamu, akupe tu pengine majina mawili. Kwa kweli yule mtu alijaribu kunitafuta kwa majina yanayofanana na jina langu kule, mpaka mwisho akaja kumkuta mdogo wangu, akionyeshwa kwamba huyu wana mtu ambaye jina linafanana hivyo. Sasa alipomuuliza mdogo wangu akasema huyu unayemtaja kwa kweli ni kaka yangu, na ndio amewahi kukaa Mbulu akifanya kazi kama hivyo ulivyo. Yule akamwambia samahani, nitafutie huyu, maana kuna jamaa wako pale Arusha wamenitumia hata fedha kwenye simu, wananilipia vocha kwa ajili ya kumtafuta huyu. Basi huyu kakaangu akaniambia, akanipa namba za yule jamaa wa Sirari, nikampigia simu, nikamwomba akanipa namba za mzee Awaki hapa. Basi kwa vile sijui ni nani anayenitafuta huko Arusha, mimi aliponipa namba tu nilipiga namba sasa. Ndio nilipopiga namba hapo ni mwaka jana, ndio nikauliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Awaki. Basi hapo ndio nikakumbuka, aha, kumbe wanaonitafuta ni hao. Nikamwambia yule ndugu wangu kwamba hao wanaonitafuta baba yao siku mauti ilimpata tulikuwa naye, na labda kuna kitu fulani wanaotafutia. Basi pia wakaniambia kwamba tunakuhitaji sana, tunafanya sherehe ya baba ya miaka 40, maana ilikuwa mwaka jana ya miaka 40, lakini tukiwa tayari siku yoyote tunakuomba utafika. Kwa miaka 40 hiyo ikatokea wakaahirisha. Sasa nikawa nimefikiri kwamba ajali ishakwisha. Wiki jana niko nyumbani kwangu tu nimekaa, nimemwambia mtoto hebu ondoa ng'ombe hapa niende kuchunga chunga hapa. Kapili na simu inaita kuona jina la Awaki. Naambia mzee, tafadhali sana, hii sherehe wewe ndio wa mwisho kumuona baba, wewe ndio wa mwisho kuongea na baba, wewe ndio wa mwisho kumuona. Alipokata roho mlikuwa naye, na kuomba ujitahidi kwa njia yote ufike. Ndio nimejaribu kwa njia yote, nikaona kwamba nikija siku moja mbele au masaa fulani, labda gari inaweza ikaharibika, maana haziaminiki, nisifike. Nikajaribu kuondoka, ni mbali kwangu. Kwanza natumia pikipiki mpaka barabarani shilingi 5,000. Kufika barabarani mpaka mjini tena inabidi nitumie 5,000. Kufika mjini kulala hali hii. Kafika hapa siku ya Alhamisi mchana. Tena ilikuwa bahati tu nikapata gari za kitalii ambayo bei yake ni mbaya, lakini ikabidi nilipe. Kwa hivyo nashukuru nilivyokuja, nimefika hapa. Kilichosababisha nikaomba kupanda ule mti ni ile heshima ya familia hii, walivyoheshimu na kunitafuta. Na mimi kwa urafiki ambao tulikuwa, sikuwa abiria wa kawaida kwenye gari ile, ilikuwa abiria kama rafiki wa ndani, mimi na yeye. Hata mambo ambayo nimeongea na vijana wake ambao tulikuwa tukiongea na mzee Awaki, nilikuwa nikija nikilala kitanda hiki na analala huko, tunaongea. Nilikuwa kijana miaka 29, naye akiwa na umri wa miaka 50 na kitu, ambaye ni kama ni baba, lakini tulikuwa tunapendana. Kwa hivyo kifupi kilichokuwa labda kinahitajika ni kifupi namna mzee mauti ilivyompata. Ndio hivyo ndugu zangu, nitakachoomba cha mwisho kwangu kwa vijana hawa ndugu zake au hawa watoto wa mzee, nilichoona, naomba Mungu abariki sana sana sana, abariki sana sana sana, wazidi kuwa na umoja na upendo na kusikilizana na kumheshimiana. Ni wachache. Jana nimekuja nakuta hao vijana ambao ndugu zake wanamuita kwa mzee. Vijana wengi sio rahisi kuita kaka yao tumbo moja kwamba wakisema ni mzee, kila kitu kwa mzee. Kwa kweli moyo wangu ulifarijika vizuri sana na kupenda hii familia, kwamba ingewezekana familia inanunuliwa, ningesema labda mimi ninunue hii familia basi na mimi niwe mmoja wapo, lakini kwa vile haiwezekani, naomba waendelee kuheshimiana. Nafikiri hata hapa Mbulu wengi wamesha kufa wazee, Akaacha wanawake wawili. Unakuta pengine nyumba fulani inasema, sasa hizo nyumba ndogo sisi hatuna haja nazo. Sasa sisi maada tumeshafarijika, achana na hao. Lakini nashangaa na nimefurahi kuona kwamba huyu bwana labda ndiye nimemfanya hata asinenepe, asiwe na afya yote, pengine kitambi, maana mali anayo. Ukiangalia sana hata wadogo zake wanamzidizidi kitambi wakati yeye ndio mkubwa. Kwa hivyo labda ni ile mawazo ya kuangalia kwamba hii familia ya baba itaishije, au makesi aliyonayo. Nafikiri hapo anaweza kuwa pengine vijana wamechokozana, au mama au fulani, ikawa kuna kesi akawa hakimu ambaye hahongwi. Maana wakikataa kwenda mahakamani, maana wakifanya kwake kesi ni kwamba hakuna hongo. Kwa hiyo la mwisho langu namalizia kwamba Mungu aifariji familia hii na Mungu anilinde kama itawezekana kwa mipango ya Mungu, maana mimi sijui hii itakapofikia kipindi cha milenium yake ya miaka 50 tena nije kuwezekana kufika kuona hata huu mti nilioupanda, na kiwezekana nije na mimi na mke wangu pengine na ndugu zangu kuja kuwaona. Kwa hiyo yangu ni hayo, jamani, nimetosha.
Matatu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alafu unamwambia ubarikiwe na Bwana. 1 2 3. 1 2 3, anza. Wa, wa, wa. Tunakushukuru Baba, wewe tu ndiye uliyeleta habari, wewe tu ndiye uliyepona. Kwa hiyo kizazi cha huyu baba leo kitaanza ukurasa mpya katika yeye anayeitwa Mungu Ebeneza aliyekushindia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi sehemu inayofuata ili tuweze kwenda haraka kidogo kabla ya msemaji yule wa familia. Tuna risala fupi. Muhusika
Marshi na tutoe sauti kama, hebu tutoe sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki. Iliyoko mbele yenu, nimepewa fursa hii ya kusoma taarifa fupi ya marehemu baba yetu Shauri Awaki. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kijiji cha Endala, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, Mheshimiwa mbunge, diwani mtarajiwa, waheshimiwa viongozi na kamati mbalimbali, wapendwa wetu wananchi kutoka sehemu mbalimbali, mabibi na mabwana, tunayo furaha kubwa sana kukukaribisheni sana mahali hapa. Tunasema karibuni sana katika tafrija hii ndogo kwa ajili ya kuzindua Jubilee ya mpendwa baba yetu tangu atutoke miaka 41 iliyopita. Tunawaombeni kila mtu pale alipo fuate maelekezo ya mshereheshaji aliyoko mbele yetu. Baada ya kusema hayo machache, na waombeni utulivu na usikivu, nisome taarifa ya tukio hili muhimu ya leo kama ifuatavyo. 1. Baba yetu mpendwa, sekunde, dakika, saa, wiki, mwezi na mwaka, na hatimaye leo ni miaka 41 tangu asubuhi ile ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 1974 akiwa pale Kisimangori Makuyuni barabarani alipokutwa na mauti. Ni Mwenyezi Mungu baada ya kuona kazi aliyomtuma hapa duniani ilikuwa imekamilika juu yake. Jambo la pili, baba yetu alikuwa mcheshi, karimu, ni kiongozi na mtu wa watu, ambapo kwake yeye watu wote walikuwa sawa bila kujali umri, cheo au jinsia. Idadi kubwa ya marafiki na jamaa, ndugu na waombolezaji waliofurika siku ile kuja huku Manusai Chemchem kwenye msafara wa kumsindikiza katika safari yake ya milele ni ushahidi tosha kuthibitisha ni jinsi gani alikuwa kipenzi cha watu wa rika la aina zote.
Pia wengi wanamkumbuka jinsi alivyopambana na baa la njaa la mwaka 1974, alionyesha moyo wake wa dhati kwa kila mtu. Tatu, ingawa baba yetu miaka 41 iliyopita, kwa uchungu uliomo mioyoni mwetu ni kama vile kifo hicho kimetokea leo, kwa vile alikuwa mhimili imara wa familia na ukoo mzima kwa ujumla. Jambo la nne, hata hivyo, methali iliyozoeleka kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na hata tukijiuliza sana ni kwa nini Mungu alimchukua wakati bado alikuwa na umri mdogo na alikuwa anahitajika sana, tutakuwa tunakosea. Tunachoweza kufanya siku hii ya leo, sisi pamoja na nyie wote mlioko hapa, ni tunafarijika kwa kumwamini Mungu alimchukua kwa vile alimpenda zaidi sana. Kifo huacha kidonda kwenye mioyo isiyotibika. Upendo huacha kumbukumbu kwa namna ya kipekee kwa wake zake wapendwa, Haishi Shauri na Magrita Shauri, wanao wote, wajukuu, wakwe, kaka, dada na mdogo wake, ambaye leo hii pia wametutangulia mbele ya haki, na ukoo wote wa Hakirwe pamoja na ndugu na jamaa na marafiki wote tumemkumbuka. Tano, baba yetu tunamkumbuka alivyokuwa mchapakazi hodari. Alikuwa anatumia maarifa na juhudi kubwa kila wakati, na ametufundisha kazi, mpenda elimu, hata kuwasaidia watoto wa watu baki pale ilipotokea wazazi wao wameshindwa kuwapatia mahitaji muhimu ya elimu ya watoto wao, pamoja na kwamba yeye hajabahatika kwenda shule. Sita, baba yetu mara kwa mara alituasa tupendane, tusaidiane na tuwe na umoja. Alituachia ardhi kwa uzao wake wote, pia kutokunywa pombe wala kufuta sigara. Kwa hiyo sisi watoto wake tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, na kwa fursa hii leo sisi wazazi wa watoto wetu tunatoa kauli kwa watoto wetu kutokunywa pombe wala kufuta sigara. Washike maneno haya kwa umakini mno, kwa wale wote walio Wakristo na wasio Wakristo pia. Saba, tunafarijiana kwa neno hili lililoko katika Biblia Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 13 na 14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa kafufuka, vivyo hivyo na leo waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwa sisi tulio hai tuna wajibu tukeshe hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatutawatangulia hao